Ndipo nakumbuka kama kuna wiki mbili zimepita niliona maono.
Ongeza sauti.
Nakumbuka wiki mbili zilizopita kuna maono nilikuwa naona, ila nilipokuja kuamka, ile nakuja kuamka hivi nikaamka na nikasikia sauti inaniita Prophet of Hope.
Prophet of Hope.
Ikarudia ile neno likawa linajirudia Prophet of Hope.
Prophet of Hope.
Ikabidi niliandike, nikakumbuka lile neno uliloniambia kipindi kile,
Nakumbuka kipindi cha nyuma sana, wakati natabiri naiangalia huduma yako, nilikwambiaje?
the last hope, the only hope.
Maanake linatakiwa liandikwe, hiyo ni slogan ya kwako, inatakiwa iandikwe pale kwenye madhabahu. Kama ukifika kwa Mwakasege pameandikwa lisha kondoo zangu, na wewe ukapewa hiyo neno, the prophet of hope.
Na nikaipandia sadaka.
Haya, kuna watu wakawa na nani, wakawa wanazungumza sema, kwa nini Clear Malisa anajiita the prophet of destiny? Wewe wakati Mungu anamuita haukuwepo, humjui. Kwenye maombi yake wewe, amezungumza na Mungu namna gani? Kwa sababu Mungu ndo anayegawa majukumu. Yes, that is the prophet of destiny. Maanake yeye ameitwa kwa ajili ya destiny za watu, hatima za watu. Mimi ni mwalimu wa walimu. Tofauti kabisa. Tofauti kabisa. Kila kitu kinakuwa tofauti kabisa. Yeye anadili na destiny za watu. Na ndio maana mara nyingi utakuta anahangaika na roho za familia. Kwa sababu roho za familia ndo zinaziba destiny za watu. Zinacheza na hatima za watu. Haya. The prophet of hope. Manake prophet of hope, nabii wa matumaini. Analeta matumaini kwenye mazingira ya kukatisha tamaa. Kwa hiyo mara nyingi ujumbe wako unatakiwa uwe wa kutia moyo. Sasa unaweza ukawafuata watu wengine wakaambia wewe unawatiatia watu moyo, wewe umeshakuwa nani? Umeshakuwa wanaita nini? Motivational speaker. Wahubirie watu injili kali. Natakiwa watu waelezwe, waeleze habari ya jehanamu. Manake wewe hata utakapoipeleka habari ya jehanamu, unatakiwa uwaeleze habari za jehanamu, lakini mwisho waambie yako matumaini juu ya mti. Ukishakatwa utachipuka tena. My God.
Na nilibadilisha hadi kwenye WhatsApp. Niliweka hilo neno. Niliweka hilo neno.
Kila mmoja ana namna ya kwake. Haya. Elia alikuwa ameitwa kwa ajili ya kupambana na wafalme, kukomesha wafalme waovu katika Israeli. Na walikoma kweli kwenye kipindi chake, walipata, yani waliipatapata. Je, na wewe ni Elia? Unataka umuige Elia? Na wewe unapambana na nani? Samahani, unajuaje destiny yako? Destiny yako unaijua kwa kuomba. Mungu anakufunulia. Lakini pia kwa mtu mwingine ambaye Mungu amemfungua macho yake ya rohoni, akikuangalia anaijua destiny yako. Kama nikikuangalia namna hii, macho yangu yameshafunguka.
Prophesy.
Ninaona vitu vingi kwenye maisha yako. Zakata manta raba yako paladeza paladesia.
Prophesy.
Gharama ya damu ya Yesu. Unajuaje destiny yako? Kwa mtu ambaye hajui chochote juu ya destiny yake, anaweza akaelezwa. Kwa mfano, wale wanafunzi 12 wa Yesu walikuwa hawaelewi hata kama wameitwa. Unakumbuka Petro alimwambiaje Yesu?
Sisi tumeacha vyote.
Kabla ya hiyo, toka kwetu, toka kwetu, sisi ni wenye dhambi. Kumbe anayemfukuza ndo atakayemwachia huduma. Sio, unanielewa? Kwamba huduma yote Yesu anajua kwamba huyu huduma yote niliyo nayo nakuja kumkabidhi yeye, awaangalie wenzake.
Atakuwa msimamizi.
Ndo atakuwa msimamizi mkuu. Chunga kondoo zangu, lisha kondoo zangu. Akamwambia kuanzia leo utakuwa mvuvi wa watu. Nifuateni nami nitawafanya kuwa wavuvi wa watu. Huku mlikuwa mnavua samaki, mimi nataka niwafanye kuwa wavuvi wa watu. Kwa hiyo Yesu alizijua destiny zao bila wao kuomba. Kwa hiyo kuna mtu mwingine pia anaweza akajua destiny yako wewe. Mapepo yanaijua destiny yako vizuri kabisa. Ndio maana mara nyingi ukikuta mtu ana huduma ya kinabii, wengi huwa wanapelekwa kwenye uganga uganga ili akapige ramli. Wanapelekwa sana sana, yani utakuta familia inajihusisha na uganga, wanaenda kwa mganga, anatafutwa kwenye uganga ili akapige ramli kule, kwa sababu ramli inahitaji prophetic. Mimi nimekuwa pale nyumbani, baba na mama walikuwa waganga. Mimi nilikuwa sijajifunza kupiga ramli, lakini walikuwa hata mgonjwa yeyote akiwasumbua wanaweza wakakuuliza tu kwamba huyu mgonjwa tufanyeje? Unawaambia nendeni mkafanye hivi na huyo mgonjwa anapona. Sisali nipo nipo tu, ila mara nyingi ni kwani unaweza kukaa tu namna hii, linaweza likaja kama wazo kwamba kesho anakuja mgeni yuko 1 2 3, au ukaona vision kesho atakuja mgeni yuko 1 2 3, waambie wafanye.
Sema huyu ana mizimu mikali.
Wanasema ana mizimu mikali, lakini mizimu mikali, mizimu si mpaka izinduliwe. Mbona hii haizinduliwi? Mbona hii haizinduliwi alafu inafanya kazi?
Maana ni malaika.
Lakini pia kinywa chenye mamlaka. Nakumbuka nilikuwa na miaka nilikuwa darasa la pili. Kuna bibi mmoja akapita, alikuwa anajisifu sana kuhusu masuala ya uchawi. Sasa kipindi hicho alikuwa mara alikuwa anasema sijui mama, maana yake yeye alikuwa anataka mama atoke nyumbani alafu binti yake aolewe pale. Umeona mazingira hayo? Yalikuwa anatengeneza mazingira ya design hii. Sasa akapita akatukuta tunacheza njiani, akaanza kututukana. Nitawahakikisha, nitawafanyia, yani nitawafanyia kila njia. Yani nyinyi mtaisha watoto nyinyi. Kawaambia wewe mama unijui, bibi unijui. Nikasimama nikasema kesho utakuja unaumwa kiuno na mgongo, utakuwa utashindwa kutembea. Sasa sielewi sawa kwamba natamka kwa mamlaka ya nani? Sijui.
Kwa kesho
Sio mganga, sisali, sifanyi. Ni kwa hasira tu nikamwambia kesho naugua kiuno na mgongo. Sasa hiyo itakuwa kama onyo, ukirudia unakufa. Nitatoa siku mbili wanakuzika. Sasa natoa siku mbili, mamlaka naitoa wapi? Haijulikani. Ni mtoto wa darasa la pili. Kesho yake yule bibi alikuja anatembelea fimbo nyumbani. Mama aliniita, alinikanya sana. Wewe usirudie tena kusema hivi, utaleta vita ya kichawi hapa, tutaisha. Huyu bibi anajulikana.
ila amekamatika.
Lakini mimi nilitamka kanisani hatuendi. Nikamwambia kwa sababu unatutishia uchawi. Tena anacheza na wadogo zangu, niko darasa la pili. Nikamwambia kesho unauma mgongo na kiuno. Kiuno na mgongo. Utakuja hapa. Ukirudia kututisha unakufa ndani ya siku mbili. Umeona mazingira haya ya namna hiyo?
Ndio.
Kesho yake akaja, hakuzungumza na mimi. Akatupita hapo anatembelea fimbo, akamweleza mama kilichotokea. Alafu anaumwa mgongo kuliko kawaida. Mama akaniita. Basi akaniambia acha, akanikemea kwa herufi kubwa. Basi nikamwambia mama, kiuno kimepona.
Hata kama ni sidhani kama angekuja kujaribu.
Hatukujaribiwa tena.
Alienda akakaa akajiuliza.
Sasa kiuno kimepona. Yule mama yule mgongo na kiuno alikuwa amechukua sijui na majani jani sijui akamkande.
Akapona.
Ameshapona na akaendelea na kutembea kama kawaida.
Aweza
Sasa una mamlaka. Manake hichi ni kinywa.
Kinywa cha kinabii mtu huwa anazaliwa nacho. Ndio maana kuna watu wengi huwa wanasema hivi, huyu ana mdomo, yani ana mdomo mbaya, akikutamkia kitu kinatokea. Amezaliwa akiwa hivyo. Sasa wewe unatakiwa ujijue wewe ni nani. Mimi nilitakaga niwe pastor, mchungaji, baadaye nikaja nikaambiwa niko kwenye maombi makali, ikafika kipindi huduma iendi, niko kwenye maombi makali, Bwana ananiambia wewe sio mchungaji. Mahali popote ulipoandikwa mchungaji nenda kafute. Nikapewa na mfano. Nikaambiwa kwa mfano kapewa dawa za kupeleka kwenye senta usioijua, ile umeambiwa duka limeandikwa Emmanuel Pharmacy, ukakuta wameshabadilisha wameandika Emmanuel Hardware, unapeleka mle dawa?
Hapana.
Huyu ni sio nabii, ni pastor. Ila ni prophetic pastor. Manake uchungaji ndio cha kwanza, alafu unabii ni cha pili. Ni pastor. Na ndio maana unaona sawa, upendo kwa watu wake ni mkubwa. Anaweza akaanza kuongea na familia moja. Kuna jana hapa nimempa simu kuongea na wale watu wa kulikuwa na watu walikuwa wananitafuta toka juzi wa Kongo. Kaongea nao masaa mawili. Kwa nini? Mimi kuongea masaa mawili na familia moja, kwanza hayo maneno nayatoa wapi? Mimi nawapa matamko. Maanake wakiamini yale matamko watafanikiwa. Tukiongea sana maneno yanaisha. Yeye anakuwa na huduma ya kichungaji. Kwa nini? Ni kwa sababu kwa nini yeye ni anakuwa na maneno mengi kwa sababu gani? Ni pastor, amepewa maneno hayo ili awatie moyo waumini. Yaani niongee na familia moja masaa mawili. Kwa sababu mimi mara nyingi natamani ninachozungumza asilimia kubwa iwe aidha nakupa ushauri au nakupa neno ambalo Mungu analisema. Sasa maneno ambayo Mungu anayasema na ushauri ni machache. Alafu nikiwa nakushauri maana yake nakuwa najua kwamba unasikiliza. Kama unasikiliza nafahamu. Kama unisikilizi nafahamu. Na kama unisikilizi naweza nikakushauri ndani ya sekunde kama 15. Imekutosha. Na achana na huyo mtu asiyenisikiliza. Kwa sababu mimi naangalia moyoni mwake ananielewa? Kama anielewi naachana naye. Sasa mtu mwenye huduma ya uchungaji huwa anapewa uvumilivu ndani yake. Anaweza akawa anajua kabisa kwamba huyu anisikilizi, ila anakuvumilia, anakuchukulia, anaendelea na wewe, anaendelea na wewe, anaendelea na wewe, anaendelea na wewe. Unaona injilisti walivyo wakali. Kwa mfano mimi akajiandaa mtu kwamba tuongee masaa mawili, atabidi disappointed.
Labda unabii ushuke mrefu.
Kama ninapata nani kwa mfano kwenye watu wengi, afu wale watu wana kiu ya kusikia Mungu anavyosema, mtu mmoja anaweza nikaongea naye masaa mawili. Tunaweza tukaanzia kwa babu yake kizaa babu, tukaanza kufuatilia ukoo, afu tukaja tukaenda mbele hata miaka 100. Maana wale watu wakiwa na roho ya kupokea, wewe unafunguka moyoni mwako, unapata mambo yao. Lakini wakiwa na, kwa mfano wakadharau. Hebu nisomee hili andiko, nisomee Isaya 28:22. Women of God.
Women of God 22.
28.
Ya damu ya Yesu.
Inasema, basi sasa msiwe watu wenye kudharau, vifungo vyenu msije vikakazwa.
Kuna watu wanaziendea huduma za kinabii kwa dharau. Ukienda kwenye huduma ya kinabii kwa dharau hauwezi kutoka hivi hivi. Lazima utalipwa sawasawa na dharau yako. Lazima ulipwe sawasawa na dharau yako. Msio watu wenye kudharau, vifungo vyenu visije vikakazwa. Niliangalia ushuhuda mmoja, kuna mtumishi, kuna nabii mmoja William Marion Branham Marekani. Kuna kipindi alikuwa anatabiri, anawatabiria wababa wawili wametumwa na watu wa dini. Wakaambiwa kwamba mmoja akasema hivi ameathirika, ana HIV na mwingine ana kansa, ili si itachukuliwa video waje baadaye wamuexpose.
Kwamba wewe ulijifanyisha.
Sasa sio nabii wa Bwana. Sasa akawageukia akataja mpaka na pale walipokuwa wamekaa wakati wanapanga hivyo, alafu mwisho akasema hivi, ninavyozungumza sasa hivi umeathirika.
Malaika anasema kwamba umeshaathirika na kansa unayo.
Umeshaathirika tayari, kansa unayo tayari. It is done in the mighty name of Jesus. Akaachana na yeye. Kwa nini? Prophetic mahali popote ilipokuwa ni kwa ajili ya kuonya, kukaripia na kuwarudisha watu kwa Mungu. Prophetic huwa haikosi judgment. Anasema baba, kuna dada anaitwa Messi anauliza kwa Yesu kuna shortcut. Mimi nimemwambia ngoja nimpandishe huyu. Jessica.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana na majukumu yako.
Namshukuru Mungu.
Amina.
Unasema anauliza hivi kwa Yesu kuna shortcut?
Ndio, ilikuwa ni jambo alisema kwamba kuna wakati akipata nafasi ataongea na wewe. Anasema anajiuliza kwa nini Mungu wakati wa Farao alikuwa anawakosea wana wa Israeli, lakini Mungu bado aliendelea kumpa mazao na bado aliendelea kuwa tajiri. Wale waliomtumainia Mungu hawakuwa matajiri, walizidi kuteseka tu. Kwa hiyo anaamini kwamba kwa Mungu kuna shortcut, kwamba anaweza akapita shortcut na akawa tajiri.
Hey. Labda sio ya Mungu. Hata kwenye masuala ya huduma haya, ninapozungumza swala la huduma, huduma ya kimungu haina shortcut. Haina shortcut. Na sasa Mungu anavyofanya, unaweza ukaendelea kabisa, jina lako likakua, baadaye tena Bwana anakurudisha kabisa, yani kama vile unaanza sifuri, ili kuweka heshima ndani yako na utii. Ukipata shortcut hauwezi kuwa mtii. Halafu utawaona wale wanaopita kwenye changamoto ni kwamba hawajui kuomba au kuna namna hawako vizuri na Mungu. Hakuna shortcut kwenye mambo ya Mungu. Naangalia
Nimeongea naye pia, nimemwelekeza hivyo, akaniambia kwamba yeye ukia nani atakutafuta ukiwa live aongee naye, maana anaona bado kuna kitu ambacho hajakielewa, kwa sababu anafananisha yeye upande wa shetani na upande wa Mungu. Anasema kwa sababu shetani pia naye ukiomba vitu unavipata, na kwa Mungu naye ukiomba kitu unakipata na unaamua.
Kwa Mungu
Nikamwambia kwa shetani sasa si unapita kwa, nikamwambia kwa shetani si unapita njia ya shortcut, kwamba unaenda tu unatafuta, unaweza ukatoa kafara ukafanya chochote ukapata mali. Akasema mbona kwa Mungu pia unatoa sadaka hizo.
Sasa sadaka ya shetani na sadaka ya Mungu ni vitu viwili tofauti. Sadaka ya Mungu unatoa vitu vya kwako. Sadaka ya shetani ya mafanikio, shetani huwa hahitaji vitu.
Amina.
Ili shetani akufanikishe anahitaji watu, anahitaji utoe damu ya mtu, tena mtu wa karibu.
Amen.
Sasa unaiona hata ile shortcut ya shetani ina gharama kubwa.
Amina.
Gharama yake ni kubwa kuliko kawaida. Sasa kwa mfano kama mtu labda let's say ametoa mke wake au ametoa mme au ametoa mtoto, maanake hata yale mafanikio atakapokuja kufanikiwa hana amani nayo. Ndio maana baraka ya Bwana iko hivi, imeandikwa, baraka ya Bwana hutajirisha wala hachanganyi huzuni nayo. Baraka ya shetani lazima iambatane na huzuni. Kwa mfano umejenga mjengo mkubwa halafu umetoa mke wako, lazima litakuwa linakuja wazo tu la yule mke. Ukimfikiria yule mke unakuwa uncomfortable, na hata zile pesa hautazifurahia. Umetoa mwanao unayempenda, umetoa mama yako, umetoa baba, lazima ukija kulifikiria lile jambo litakuumiza. Kwa hiyo ile baraka itakuwa imechanganyika na huzuni. Baraka ya Mungu haichanganywi na huzuni, ila ina mapito kwanza kabla ya kubarikiwa. Hilo watu wanatakiwa wafundishwe waelewe kabisa kwamba Mungu habariki mtu hivi hivi. Nimewahi kufanya maombi mimi, nikafanya maombi masaa 18 bila kukoma. Nataka Mungu anibariki mwezi huo huo. Tena nilikuwa na mpango kwamba niendelee, yani hata kama ni siku 7, sinyamazi, nataka Mungu anibariki. Nikaambiwa hivi, nikaanza kutajiwa watumishi wa Mungu kwamba unamuona Moses Kulola nilimbariki kwenye miaka 30 ya huduma. Nikatajiwa wengi, unamuona Zakari Kagobe nilimbariki kwenye miaka 25 ya huduma. Unamuona huyo nani? Mwamposa nilimbariki alipofikisha miaka 25 ya huduma. Sijui nani nani. Na nikaambiwa na wewe hautabarikiwa mpaka ufikishe miaka 20 ya huduma.
Amen.
Sasa miaka 20 unafikiri ni mirahisi? Miaka 20 si kwa watoto wa sasa hivi ameshamaliza sekondari.
Hapana, sio rahisi.
Tena amemaliza, yuko chuo. Amezaliwa mpaka yuko chuo. Sasa nikaendelea na maombi, nikamwambia Mungu ipunguze. Baadaye nikaambiwa hivi, tena nilikuwa naomba. Sasa kwenye ule mwezi nikapata connection na watu wanataka kunipa milioni trilioni 35 nifungue foundation kwa jina lao. Nikasema hii hela naitaka mimi. Nikaingia kwenye maombi. Unajua mpaka wale watu wakaja wakanitokea live hivi. Nikaambiwa, nasikia sauti inaniambia, mwanangu, ukiendelea hivi hautakuwa mwanangu. Sasa usipokuwa mtoto wa Mungu, maana yake unakuwa mtoto wa shetani. Kwamba mimi wa kwangu wote huwa wanasubiri, wanakuwa na ushuhuda. Hakuna mwanangu yeyote niliyembariki bila ushuhuda. Angalia Musa. Musa amekaa kwa Farao miaka 40, akakaa ukweni kwake kwa Yeslo miaka 40 mingine. Si ni mzee tayari huyu? Hivi mtu anayeishi ukweni anaheshimika siku hizi?
Hapana.
Eh? Kuna mambo mengine hapo hayajaandikwa yaliyomtokea Musa. Biblia imetunyamazia tu. Na unafikiri kwa nini Musa alivyofanikiwa kuwatoa wana wa Israeli wala mpaka amewafikisha jangwani, hakutuma hata mtu amfuate mke wake? Yuko bize tu na huduma. Ikabidi baba mkwe ndo abebe mke na abebe mwanaye abebe na wajukuu apeleke kwa mkulima. Hivyo ushawahi kuona hicho kitu?
Huyu mtu kuna mambo yalimpata sio ya kawaida kwenye hiyo familia. Halafu yeye ameoa pale kwa sababu amekuja kule alikotoka kwao, amekimbia kesi ya mauaji. Kwa hiyo hana mahali. Alafu ni baba wa familia, anakaa pale ila anachunga mifugo ya kwenye familia ile. Yule mzee alikuwa na watoto pia wa kiume. Walikuwa wanaongeaje na Musa? Alikuwa anaonekanaje? Kwa hiyo ilifika kipindi cha miaka hiyo yote karibu 80 Mungu amemweka pending. Kuna kipindi Mungu kwenye maisha yako anaweza akawa kama amenyamaza hakujui. Kwenye hicho kipindi ndo kizuri kuliko vipindi vingine vyote. Kwa sababu Mungu anakutengenezea utu. Kwa mfano, ili Mungu akubariki, baraka ya Mungu huwa hakusudia kubariki ili ukaoneshe watu wengine, kwamba ukawaoneshe wajue kwamba kweli wewe una Mungu. Ukiwa na akili ya namna hiyo, hiyo baraka ya Mungu.